Kuishutumu timu ya Yanga, kushutumu watu wengi kweli kweli, mpaka ikafikia wakati kumshutumu makamu wa rais Philip Mpango. Wale wasee kwanza unawafahamu?
Wale wanachama wa klabu ya Simba. Bahati mbaya mpira kila mtu anakuwa na maoni yake. Maoni huwa yafanani, na wao ni wanachama wa klabu ya Simba. Hili jambo limewagusa, kama limewagusa wanao haki ya kulizungumzia kama shabiki wanavyolizungumzia. Kwa mtu yote kwa mechi ile alivyoiona, na ndio maana sisi tunajaribu kujaribu kuweka mawazo kwamba ikiwezekana sheria ya penalty kwenye ligi ya kwetu iondolewe.
Yaani sheria ya penalty Yaani kiaje, yani iondolewe?
iondolewe. Hii itakuja kuleta uvunjifu wa amani kwa sababu imekuwa ni ngumu, haitekelezeki. Na kama haitekelezeki, bodi ya ligi na TFF iondoe. Tubaki na sheria zingine na kanuni zingine, ya penalty iondoe.
Lakini
kuna penalty imepatikana, lakini Ndayiragije yuko pale kaiacha.
Jana kulikuwa kuna penalty.
Jana Ndayiragije kaacha. Angalia wakati Ndio anajua mwenyewe.
anaitwa Arajiga.
Unanielewa? Arajiga yule mtoto wa KMC anampiga chenga Diala. Diala amekwenda kushika bega mpaka mtoto anakwenda chini.
Hivi Diala alimshika pale.
Mpira si utarudiwa na rekodi zipo, kaangalieni. Sasa kwa kweli imekuwa ni sheria ngumu sana. Hii tuiondoe ili tuletee amani, tuendelee na sheria zingine.
Kwa jana JKT alinyimwa penalty.
Kanyimwa penalty ya wazi kabisa ambayo tumeangalia sisi mpira. Tumeangalia. Lakini wazee ujumbe, bahati nzuri na mwenyekiti juzi aliulizwa swali moja na watu Wasafi. Je, wale wazee waliokuwa wameongea wamewatuma? Aliwauliza swali moja tu. Je, mmewauliza wale waliotuhumiwa ujumbe umeupata? Kwa nini mmetuuliza sisi watu wa Simba? Wewe unaona rudia kwamba wale wazee mnaonaje? Wale wako sahihi, kwa sababu kama mtu wanaona wako sahihi waende mahakamani.
Wamemshutumu hadi makamu wa rais. Wewe unaona
sehemu sahihi sasa ni ya mahakamani. Tukatafsiri sheria na ushahidi ndio kwa utapatikana.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.